Kifutu anachelewa mwenyewe Mamadou Traore, na anafanya kazi nzuri sana mlinda mlango, anakwenda kutoa mpira nje. Deriki ni Dennis Kigundu na unakwenda mpira kurushwa kuelekea katika lango la Vipers. Cheza laka laka kwa Yunus Nshimiyimana, anaambia twende moja mbili tatu. Memel Dao anaingiza cross, ondosha mpira katika tari Torachi Mari na Mabate anacheza mpira kwa uzuri sana huko Yunus Nshimiyimana anapiga pasi nzuri kabisa tena kuondosha mpira katika tari na Dadi Kevi, unakuwa ni mpira kurushwa tena kuelekea katika lango la Vipers. Anakwenda kurusha mpira ni Gilbert Byiringiro, anajaribu kutambariza laka na bambatiza mpira utoro nje na Odili Chukwuma, unakwenda mpira kurushwa tena kuelekea katika lango moja kwa moja la Kifutu. Gilbert Byiringiro weka mpira kwa uzuri sana kwa bado anaiwai tena kwa Gilbert, anabambatiza mali inagusa mpira ule, mwamuzi anasema chezeni. Karimu Watambala anaondoka sasa Vipers. Karimu na mpira anaigusa ya kwanza Derrick Ndahiro magharibi mwa uwanja, mwamuzi anasema imefanyika madhambi na ipigwe folo moja kwa moja kuelekea katika lango la APR. Alicheza madhambi Gilbert Byiringiro. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu kwamba Simba atacheza kesho dhidi ya Singida Black Stars majira ya saa 2 kamili za usiku. Wenyewe ataamua atazika ama atasafirisha hiyo kesho, shughuli itakuwa ni kwao. Wanajaribu kuondoka na mpira Vipers katikati ya dimba. Haya, Odili Chukwuma, mwamuzi anamwambia Odili Chukwuma, umecheza madhambi na ipigwe folo moja kwa moja kuelekea katika lango la Vipers Kifutu. Dakika ni 17 zimekwisha ondoka. Fundi Isaka anasema yale Simba tunavurugwa sare tu basi. Anasema mimi naomba kesho tupasuke ili tuvurugwe zaidi. Mbona anasema mbona washabiki wa Simba akili zetu kama haziko sawa. Una uhakika ni kwamba unamaanisha kwamba mashabiki wa Simba akili zao haziko sawa? Bwana Fundi Isiaka, wakikukataa wenzio, manake hao hawana tofauti na Yuda, hawana tofauti na Yuda. Kandanda inaendelea tena kumiliki mpira kwa upande wa Vipers. Haya, Derrick Ndahiro bado Mario wako nao Kifutu, anautamaliza mpira kwa uzuri sana kwa mlinda mlango Dennis Kigundu, anautamaliza mpira mashariki mwa uwanja. Haya, Torachi Okachi chana mpira kwa uzuri sana kwake Patrick Mboa, anaitamaliza mpira katikati ya dimba kwake Joel Serunjogi. Joel anabambatiza mpira unakwenda moja kwa moja nje. Mwamuzi anaambia umeutoa mpira nje. Christian Ishimwe na urusha mpira moja kwa moja kuelekea katika lango la APR. Na kwenda kurusha mpira ni Patrick Mboa. Patrick Mboa anakwenda kurusha mpira ule. Anajaribu kutamaliza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa haya Karimu Watambala anaiacha kwa tena kwa Torachi Okachi, anacheza na mlinda mlango wake Dennis Kigundu. Kigundu Dennis anaangalia cheza na nane, anajaribu kutamaliza mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja, bado imefika Derrick Ndahiro, anaiacha bado kwake tena kwa Dadi Kevi, tena na mlinda mlango wake tena kwa Dennis Kigundu. Kigundu Dennis anautambaliza, anatoa pasi mkara, pasi kwa pande sasa, moja mbili tatu, haya watafanya tena, baba tisa ule mpira amefika, inaweka tena kule. Imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Vipers waliomba kufungwa na APR, waliombwa kutafutwa na APR, waliombwa kufunguliwa ukuta na APR. Hatimaye majibu yao ya maombi yamekubaliwa, wanaandika bao la kwanza APR. Alikosea yeye mwenye mlinda mlango Dennis, ikatolewa Vipers, utulivu wa kutosha ukaenda kukwamisha ule mpira katika kamba na Mamadou Traore. Waliomba wenyewe Vipers. Mamadou Traore anawaandikia APR bao la kwanza. APR 1, Vipers 0. Dakika ni ya 20 kipindi hiki cha kwanza. Athumani kwenye YouTube anasema yani hapo bado nasema mtavurugwa sana tu Simba.
Unaitwa HESE_DG anasema go Vipers, go Vipers, this is